Huyu Wilonja, Mungu amtie nguvu sana mahali alipo, aendapo kazini, atokapo, neema ya Mungu iwe naye. Ulinzi ufanyike kwa ajili ya maisha yake na uzao wake wote, awe rekodi ya mbingu kwa hicho alichokifanya, akumbukwe kama Kornelio alivyokumbukwa, na ikifika wakati amwambie Mungu nikumbuke na uniongeze miaka, aongezwe kama mfalme Hezekia alivyoongezwa miaka, naye pia aongezwe miaka. Naomba niombe kwa nafasi hii nimshukuru Mungu, alafu ndo shukurani yangu ya mwisho kwa muda huu, lakini bado niko kwenye mafungo kwa ajili yake na wengine wote ambao wataguswa. Mungu awabariki. Tuombe. Baba wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi,
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Hapa ni Benety Media Online, tupo Benety na wewe leo na kesho. Natumai umzima mahali ulipo. Mimi naitwaga Monster, nyuma ya kamera nipo na Lom Dezom. Na leo ni siku nyingine tena kitofauti sana ambayo tutakwenda kupiga story mbili tatu pamoja na mzee wetu Ilangi. Nadhani unakwenda kutuona tupo kwenye mandhari gani. Hapa ni kwa mtumishi Ilangi na humu ni ndani ya maombi. Labda utajiuliza sana ni kwa nini tumeingia ndani humu kuja kupia kipindi hichi, na pengine maswali yatakuwa mengi sana, kwa nini kwenye kipindi kuna vitu kama hivyo, tena kuna kamera ya. Nadhani kwamba hivi ni vitu ambavyo tulikwenda kuahidi kwamba ikifika siku tutakwenda kusogeza vitu fulani ambavyo watu au tuseme vijana wenzetu ambao kwenda kumsupport mzee wetu ambaye yupo mambele. Kwa hiyo ndo kama hivyo, kwa nasi chonjo ili uweze kujua ni kipi ambacho tutakwenda kubonga naye. Kama itakuwa first time kabisa unatembelea channel yetu, fanya kama una sub, una like, una share na comment ili wa kwanza kabisa kupata update zetu kwa wakati. Habari saizi mzee?
Tunamshukuru Mungu, tuko salama,
Unaendeleaje?
tuko salama kabisa.
Huduma inaendeleaje?
Na huduma tunayo vizuri, na kama nilivyotangulia kusema kwamba hata hivi tuko kwenye kipindi cha siku 3, mafungo ya siku 3. Nishukuru kwa ujio wenu.
Asante sana.
Ndiyo.
Ya, lakini pia unajisikiaje baada ya kupokea mzigo huu?
Pamoja kwamba na uchovu wa mafungo, lakini nilipopokea mzigo huu niseme tu nimshukuru Mungu na nishukuru ninyi ambao tumeanza nanyi tangu siku ile kwenye tamasha.
Asante.
Nafikiria ndio siku ambao tulianza mahojiano hadi hapa, na kijana ambaye ameguswa kwamba atusapoti ili kutuweka kwenye YouTube, kututumia makamera, simu kubwa namna hii. Kwanza niwashukuru ninyi, ni waaminifu, na nishukuru mtumishi ambaye amejitolea ili kutudhaminia. Mungu ambariki sana.
Asante sana. Kwanza niseme haikuwa rahisi kama tulivyozani. Maana kama nilivyosema kwamba siku ile ya kwanza tulikuwa kwenye tamasha la Naivera Church, walikuwa na mkutano pale ya tukafanya kipindi hicho, lakini pia tukawa tunahitaji msaada watu ambao wanaweza kujitolea kwa kusapoti kazi ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwanza tuseme ulichukuliaje maongezi yale?
Siku ile mimi niliona ulikuwa ni mpango wa Mungu, kwa sababu wakati ule nilikuwa kwenye hali ngumu sana. Natamani nani anaweza akanisaidia ili kuniweka nami kwenye viwango vya kusikika kwenye YouTube na kadhalika. Nilipowaona mmekuja, niliona kama mmeongozwa na Roho wa Bwana. Alikuwa ni Mungu aliwaongoza.
Asante sana.
Na nimesema nani mdhamini huyu ambaye ameanza na ninyi ili kuwatumia vyombo hivi, inaitwaje? TV gani?
Hapa ni Benety Media.
Benety Media. Mungu ambariki mdhamini wetu ambao wa Benety Media aliyetufikishia mpaka wengine kutuona na kuguswa ili kuanza kutusapoti. Mimi simu kama yawezekana sijaigusa. Iwe ni mara ya kwanza kuigusa. Nimegusa simu kutoka Marekani. Lakini simu kubwa ya Samsung namna hii labda ni First Lee. Niseme kwa hilo tu, nishukuru sana, Mungu awabariki sana kwa hichi ambacho mmekwenda kufanya. Alafu tena mmekuja wakati muafaka, niko kwenye kipindi cha mfungo wa siku 3 siku 4, lakini cha ajabu Mungu amejibu maombi. Naona Mungu amejibu maombi mpaka nifike muda kama na huu.
Amen.
Kwa kweli mimi nina furaha kubwa sana. Siwezi kuonesha kwa muda huu hapa, lakini ndani ya moyo wangu kuna furaha kubwa sana. Maana tumekaa muda mrefu tunahubiri kila leo alfajiri kama mnavyojua. Tunaalikwa kwenye matamasha, alafu siko mchoo sana wa kualikwa. Nikialikwa naenda popote pale, mimi naenda. Alafu huko nafanya kazi kubwa kwa kurekodiwa na wengine, lakini mimi sipo YouTube. Ninapoonekana YouTube ni kwa watu wengine ndo wanakuwa sababu ya mimi kuonekana YouTube. Lakini tangu leo namshukuru Mungu, Na huyu kijana aliyetenda mambo haya, Mungu amwekee mkono, Mungu amnyoshee mkono. Kama mlivyoongea, kuna mengi ambao bado tunahitaji kama mixer, kama generator kubwa namna hiyo, na sola, kuna betri, lakini pia kuna vipaza sauti vile vya juu ili tuendelee kusikika.
Sola, kuna betri.
Yeyote anaweza kuona kazi ya Mungu kwamba ailee, nasema karibu. Na huyo aliyefungua mlango, Mungu ambariki, aendelee kuishi na aendelee kwa hitaji zake zote alizonazo, Mungu amjibu maombi.
Asante sana.
Niombe hilo.
Ya, lakini pia tukiangalia kwa vitu hivi, ya ni vitu ambavyo vimekuja bila kutarajia, sawa?
Ndio.
Ya kuna mbali kwa kitarajia kabisa kama kuna mtu anaweza akanyosha mkono kusapoti vitu kama hivi. Lakini huyu hapa ni mtu mmoja ambaye amekwenda kufanya kazi hii yote. Ya labda kwa upande wako, sawa? Kwa sababu kwenye kipindi kilichopita ulisema kwamba yawezekana kuna mtu anaweza akajisikia kusapoti ili tuweze kuonekana YouTube. Ya lakini pia ikiwezekana tuweze kupata hata na muda eza nafasi ya kufunguliwa YouTube channel. Vipi labda kuna njia nyingine ambayo ameshakwenda kutumia kwa kupata YouTube channel?
Niseme tu nimeahidiwa vitu vingi na watu, lakini vile walivyoviahidi havikutimia. Lakini wakati wa Bwana ndio huu. Sina channel nyingine wala sina YouTube nyingine. Hii ndio itakuwa mwanzo.
Okay. Ya kabla kabisa kijana huyo hajajitokeza, hivi kuna mtu mwingine ambaye ashajitokeza kusapoti vitu kama na hivi?
Kuna watu walioniahidi hata wawili hata watatu, tutafanya hivi, lakini ikifika mida ya kutaka kufanya, oh, nimepata shida huku, sijui hivi na hivi, tukawa tumerizika na muda, kwa sababu ni muda wa Bwana wago unakubalika tu. Muda kama na mimi niko na furaha kubwa. Huu ni muda ambao hata hapa nikipiga ngoma nitakuwa na rekodi natuma, nitakuwa na ubiri kila leo kama mnavyozoea zoea wakati nahubiri, nikialikwa hivyo narusha kwenye mitandao. Kwa hiyo nimekuwa na nafasi ya kuwekwa kwenye YouTube na mtu aliyejitolea. Sasa unafikiri huyo mtu anabarikiwaje? Au unafikiri huyo mtu anaombewa maombi gani? Tuachane na hii hapa. Unafikiri kuna utofauti gani wa kusimama mbele za Mungu? Na ikiwa kweli Mungu aliyenituma na amemgusa mtu, je, unafikiri na mimi nafanyaje sasa kwa muda huu? Kwa hiyo lazima nimuone huyo mtu katika ulimwengu wa roho na nimwakilishe mbele za Mungu ili milango yake naye ifunguliwe katika kila anachohitaji kufanya. Mungu ambariki. Na si yeye tu, na wengine ambao wanaweza kujitokeza. Huyu ameanza, anaweza kuendelea, au akasema nimeishia pale, au akasema mtumishi, wengine hawajitokeze. Naamini Mungu hivi ameanza mlango, milango itakuwa wazi zaidi. Mimi na imani hilo, maana na miaka 10 nahubiri kila leo alfajiri hapa, lakini sina sapoti ya makamera hivi, simu kubwa kama namna so nimeweka kwenye mkono. Yani sitaki kuiweka chini kwa kweli, ni kama nimeshika. Hata ya kwangu hapa nimeweka chini. Iko wapi? Hata hebu njoo nipatie yangu hapa. Hata ya kwangu nimeweka chini. Si kwamba naidharau, naipenda na yenyewe, maana yenyewe imenifikisha kwenye viwango. Lakini napolinganisha hii hapa ambayo nimesema kwamba nashukuru. Sina na simu hii hapa.
Ndio.
Lakini labda ina viwango vidogo na ni ya kawaida tu zaidi. Hata hii ni ya kawaida lakini ina viwango vikubwa. Kwa hiyo hata simu yenyewe nimeshukuru Mungu kwa hichi huyu mtu wa Mungu ameona niguse Samsung. Labda sijagusaga Samsung. Maana hii sio Samsung. Ni viwango vingine vimetoa mimi sehemu kunipeleka sehemu.
Ndio.
Namshukuru Mungu na namshukuru pia mtumishi ambaye amejitolea namna hii. Mungu ambariki sana.
Asante sana. Lakini pia labda ni kitu gani ambacho nakwenda kukihisi kwa ndugu zetu ambao wanakwenda kutoa ahadi ambazo bado hazijakwenda kutimia?
Mambo yako mengi duniani, unajua mtu anaweza kuandaa kwamba nitakusapoti, nitakutumia makamera kama na hizi hapa, nitakutumia kamera, nitafanya hata hii hapa tu kuipata tu hapa. Mimi ni kama ndoto. Maana sina. Na si kwamba tunakosa viwango vya kununua, lakini wale waliokuwa wanatuahidi alafu wasitimize, tunarizika kwa sababu labda wamepita kwenye wakati mgumu na wao ndio maana wamesimama kidogo, lakini wanaweza, nafasi bado ipo.
Yeah. Okay.
Si kwamba tunawakataa au tunawadharau, hapana, lakini tu ni nafasi ambayo tunawaona yawezekana wakajitokeza baadaye, yawezekana wakasema ah, huyu mwenzetu ameanza kumsapoti mtumishi wetu na si ndio tumemwahidi. Kwanza huyu kijana ajaahidi sana, amesema nitafanya, na baada ya kusema nitafanya na akafanya. Hivi unafikiri tumchukuliaje mtu huyo?
Kuliko wale waliotuahidi miaka na mpaka leo wakavisahau. Yawezekana wametusahau, yawezekana hawajasahau, lakini wamebana. Kwa hiyo huyu aliyefungua milango, Mungu ambariki, na wale wengine wanaokuja kutusupport. Hapa sio mwisho. Hapa niseme tu ni kama vile mwanzo. Lakini mwanzo pia tumeanza na wengine wamesupport mixer pale ya mahubiri, wakasupport magenerator kubwa kubwa, wako watu wamesupport kwa ajili ya Injili, lakini bado hatuko YouTube. Tuna muda tunahubiri na tuna muda tunafanya kazi ya Mungu, lakini hatuko YouTube. Lakini huyu aliyekuwa sababu ya kutupandisha YouTube, hakika kama ni Mungu tunayemtumikia sisi, mimi Ilangi kama nasimama mbele za Mungu, naye lazima mbingu itamkumbuka na kumuona.
Amen.
Na kumsupport. Na ninyi pia waaminifu, mimi nishukuru hata nanyi. Wengine wanaweza kutumiwa hivi wakasema oh, ameenda hivi, ameenda hivi na yakeshie njiani. Lakini uaminifu wenu kwa kweli tumeona. Tumeona kamera, tumeona vitu vyote hivi hapa. Mpo vizuri. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Ya, lakini pia twende kwa upande wa pili. Upande wangu wa kulia huku nina blaza yangu ambaye ni mtumishi wa Mungu, lakini pia naye anafanya kazi pamoja na mzee wetu Ilangi. Kwa hiyo tuweze kumsikiliza ni kipi ambacho tutakwenda kusema naye. Habari saizi kaka?
Wazima, tunashukuru Mungu, tuko wazima na nyinyi pia.
Ya, na sisi tuko poa. Labda sijui habari za huduma nasemaje?
Habari za huduma, tunashukuru Mungu sana kuona tunafika kingine kiwango kingine kilikuwa kama vile ndoto. Kwa maana kuna mambo mengi utaweza kuwa unataka kufanya lakini unataka wengine wafaidike. Ila ile uwezo wa kupandisha kile kiwango ndio tulikuwa tuna. Lakini tunashukuru kwa kiwango tunafika hemo kwa muda kama huyu. Hivi Mungu analeta wengine mafuta mapya. Hivi nakwambia hivi mafuta nachemuka.
Ndio.
Kwa kuona gisi sasa Mungu atatufikisha kingine kiwango kwa yale kile tuko tunafundisha wenzetu, ijapokuwa kama badogo ndio wanafaidika, lakini hivi wengi ndio watafaidika. Kwa niaba ya hii vyombo tulipata na kwa niaba yenu na ile moyo wenu wa kutuletea hivi vitu hapa. Ndio.
Ya, lakini pia wasio kufahamu labda wangehitaji kufahamu unaitwa nani?
Bo, mimi kwa majina yangu naitwa H Lionel, pastor, kiongozi, niko Reverend Pastor, nina mke na watoto 6, ninaoa, nina mke na watoto, lakini nilikuja kihuduma na kuja kutumika kazi ya Mungu kihuduma, kutembea kusaidia mtumishi wa Mungu, na Mungu akaniongoza nije kutumika naye, na niko mahali hapa siku za kutosha, natumika naye kazi ya Mungu kutangaza Injili katika maaliko, katika makanisa kwa tunatualika, tunaendaga pamoja na tunasaidiana mkuimarisha kazi ya Mungu. Na hivi tuko mkipindi cha kufungua hizo baraka, na baraka za kwanza zinakuja tena kutana tena katika hali ya kipindi. Kwa maana tulisirikia shetani na kusirikia Mungu na kumwambia Mungu zile ahadi zilizotuahidia, kuna watu wanatuahidia watutimizie, lakini Mungu tunaomba ufungue. Na njoo sekre ama siri ni tuko nayo ya kumwambia Mungu ulisema 1 2 3, na hiyo 1 2 3 tunataka tuanze kuona ishara, na ishara ya kwanza njoo inafika. Amen. Hicho ni jambo la kubwa sana, tunashukuru. Na wale wote najua kwa tusikia, najua wana moyo. Na nafikiria kama Mungu kwenye yuko, aje tunataka kazi panuke, wengine wapate, wafaidike. Yale mafuta Mungu atutia ndani mwetu yawe faida kwao maisha yao, yawafaidikie. Mtumishi wa Mungu ana furaha mingi sana, anapima kiwango cha masimu. Unaona kuna roho ya furaha.
I say, nakwambia hapa ni mzee wetu Ilangi. Kwa hiyo bana, hapa ni furaha, ni furaha Yeye alikwambia kwamba walio ndani ya Yesu jameni wanameremeta.
Ni furaha kubwa tunayo kabisa. Ndio.
Tazama anavyo na wile alivyopendeza na simu. Yaani hata I say, nakwambia kama alivyokwenda kujitolea ndugu yetu, hata pia na wewe hichi kitu unaweza ukakifanya tu, ni moyo. Lakini pia neno la mwisho kwa watazamaji wanaotufuatilia muda huu.
La mwisho kwa watazamaji ni kwamba wote wanaotufuatilia, Mungu awabariki sana na neema ya Mungu iwe nao, na wakiwa na moyo wa kusapoti waje wasapoti na tuone kile ambacho Mungu atatenda. Mimi niombe tu kwamba nifanye maombi, nishukuru ninyi ambao mmekuwa waaminifu, lakini pia nishukuru kwa mdhamini aliyejitokeza, hata hivi jina lake linasuasua kwenye akili yangu, anaitwa Wilonja Shabani.
Niseme Mungu ambariki sana na neema ya Mungu iwe naye Wilonja Sabani kwa kuwa hichi ambacho amekitenda. Niseme tu neema ya Mungu iwe naye na wengine ambao watakao endeleza maono haya kuyatoa hapa kuyafikisha sehemu nyingine, Mungu awe baraka kwao. Na niseme nimekutaniwa na mchoko wa mafungo wa siku 3, sina mengi ya kusema sana, ila nipate nafasi niombe angalau Mungu kwa kuona hichi Mungu amenitendea, si kwa unafiki. Niombe kwa kuwa na wengine wajue tunaomba Mungu wa mbinguni kwa hichi ambacho kimetendeka. Mungu abariki kwanza ninyi na aliyekuwa mdhamini wa
Benety Media. Benety Media.
Benety Media, Mungu ambariki sana. Anaitwa nani naye pia?
Anaitwa Bennett.
Anaitwa Bennett, ndio jina lake, Benety TV, Benety Media. Na niseme kiongozi huyu Mungu ambariki sana. Labda asingekuwa na maono kama haya nisingalionekana na wasapoti wasingalionekana. Kwa hiyo namshukuru naye pia, Mungu ambariki. Na huyu Wilonja, Mungu amtie nguvu sana mahali alipo, aendapo kazini, atokapo, neema ya Mungu iwe naye. Ulinzi ufanyike kwa ajili ya maisha yake na uzao wake wote, awe rekodi ya mbingu kwa hicho alichokifanya, akumbukwe kama Kornelio alivyokumbukwa. Na ikifika wakati amwambie Mungu nikumbuke na uniongeze miaka, aongezwe kama mfalme Hezekia alivyoongezwa miaka, naye pia aongezwe miaka. Naomba niombe kwa nafasi hii nimshukuru Mungu, alafu ndo shukurani yangu ya mwisho kwa muda huu, lakini bado niko kwenye mafungo kwa ajili yake na wengine wote ambao wataguswa. Mungu awabariki. Tuombe. Baba wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, niseme asante kwa hichi ambacho nimekiona. Wako watazamaji ambao wananiona na wananifahamu, wengine hawanifahamu. Mimi natoa shukurani kwa kuwa tumepata usapoti wa kutuweka kwenye YouTube. Kwa kweli wewe ni Mungu, bariki ambaye ameanza media hii na ambaye ametupandisha kwenye YouTube wote wawili, mkono wako uwe nao na uaminifu wa vijana wangu hawa. Baba, waweke mkono maisha ya kila mtu duniani, waijua wewe. Ulisema mtu atendaye mema lazima arudishiwe mema. Nasema maradufu kwa wote yarudishwe mema. Neema yako iwe nao, fuatilia familia zao. Hata kama yuko mtu mgonjwa ndani ya familia tu, basi nasema pokee muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Na wao ambao wamezaminia haya na kutufikisha kwenye nafasi kama na hii, yakiwepo mahitilafu ya kiukoo, naomba damu ya Yesu ipite juu yao na baraka zishuke juu yao, neema yako iwe nao. Wote wenye nia mbaya wasiwaone. Bwana, fungua milango yao ya baraka, neema yako iwe juu yao, walinde wao na familia zao zote na hata kizazi cha nne. Kama hichi kibali na kipata mbele zako Baba, usiangalie matendo yao. Haya matendo yaliyo mema haya ndo uiangalie, yale mabaya usiangalie. Naomba ikiwa nimepata kibali mbele zako, na waombea hawa Wilonja na mpendwa ambaye ametuanzisha na hawa wote ambao wamekuja kuwa waaminifu na kutuletea vyombo hivi, mkono wako uwe nao, neema yako iwe nao, hata kizazi cha nne kiishi kwa maombi haya, kiishi kwa baraka hizi, kuishi kwa matendo haya. Usiwehesabilie kwa ubaya, bali watendee kadiri niombavyo kama mjakazi wako. Neema ya mbingu iwasimamie, mafanikio yao, milango ya baraka ifunguliwe, na hata wengine watakao kwenda kutusikiliza na kutuonea huruma kama uishivyo mbinguni Mungu, natangaza wema kwao, natangaza karibu na baraka ziwafuate, hata wajatoa mioyo yao inaposimama na mimi naweza kusapoti. Hakika mbingu iwatazame na kuwafungulia milango. Kwa neema ya mbingu tunaomba uzima wako uwe ndani mwao na wakumbuke katika ufalme wako. Amen.
Amen.
Mbarikiwe sana na Mungu awabariki.
Asante kupitia tu maombi hayo. Najua tu watakuja na Mungu watasapoti.
Amina. Na Mungu awabariki zaidi. Mungu awabariki. Yote atakayekuwa na nia ya kusema mpendwa amesema pale kuna kosa mixer na nini, mimi sivijue vyote.
Ndio Solar battery,
Solar battery,
Betri group.
generator, tu anaweza kusema na mimi nitachangia kwa zile baraka. Hakika milango ifunguliwe.
Asante sana.
Ubarikiwe.
Amen.
Mungu akutie nguvu.
Asante sana.
Amen, amen.
Karibu sana.
Okay.
Karibu, karibu wengine hapo tuko nao.
Yeah.